Hili ni jambo muhimu sana, naamini Waislamu wamepita katika masiku machache yanayohesabika wakisikia maneno tofauti tofauti kutoka kwa wanavyuoni ya kuwajenga kiroho, kuweza kuacha mabaya na kupokea mema na kudumu nayo mema kwa faida yetu, si kwa faida ya mtu mwingine. Mtu mjanja ni yule anayejitambua na kutambua mazuri akayafanya na kutambua mabaya akayaacha. Huyu ndio mtu mjanja. Mtu asiyekuwa mjanja ni yule asiyotambua mema akaendelea kudumu na tabia za ajabu na mambo ya ajabu ambayo hayatomletea faida katika dunia na hayatomletea faida katika akhera yake. Ni vizuri ukafanya unachojua na ukajua unachofanya kwa faida yako na kwa faida ya jamii yako inayokuzunguka. Nimependa kutoa ujumbe mfupi wa sikukuu ya Idi. Ujumbe wangu kama T.R Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na muasisi wa dawa ya 4A9. Ujumbe wangu wa leo ni wasihi Waislamu wenzangu. Ni wasihi Waislamu wenzangu. Miji yetu ilikuwa mitulivu kutokana na unyenyekevu wetu, kutokana na umakini wetu, kutokana na kuacha yale yote mabaya na kudumu na mambo mema. Ramadhani imekwisha. Mungu ni yule yule. Hakuna Mungu wa Ramadhani wala Mungu wa nje ya Ramadhani. Ujumbe wangu kwa Waislamu wenzangu, tudumishe yale mema yanayotakiwa kufanywa, tuendelee kuyafanya. Tuendelee kuionyesha dunia kuwa njia bora ni Uislamu. Uislamu ni utaratibu wa maisha uliokuwa bora zaidi na unatakiwa kufuatwa na mtu yoyote yule ambaye si Muislamu, kutokana na kiigizo chema na mambo mema makini yanayofanywa na watu waliostaarabika. Mtu aliyostaarabika ni yule mwenye kujitambua na kuacha mambo mabaya na kufanya.